Jana walitupa mapokezi ya kifalme, mapokezi ambao wanastahili kuwa mabingwa. Mbeya jana imefunika mapokezi ya miji yote ya Tanzania tulipokwenda kwa msimu mzima. Wote mmeshuhudia, lazima wanastahili pongezi sana wakazi wa jiji la Mbeya. Mechi inaweza ikawa ngumu. Mbeya City wanataka kutusimamisha, wako nyumbani kwao. Hawako salama 100%, ingawa kwa hivi sasa kidogo wamesogea sogea, wako nafasi za katikati na wana kikosi kizuri. Mechi ya mzunguko wa kwanza walitoka sare na sisi bila bila, wataka kuprove kwamba hawakubahatisha, lakini sisi ni mabingwa. Na hatimaye kesho tarehe 25 Juni 2022 tunakwenda kukabidhiwa, maana tushashinda, kukabidhiwa kikombe chetu cha 28 katika jiji hili zuri kabisa la Mbeya. Vibe litakayofanyika kuanzia hiyo kesho litakuwa ni fundisho kwa clubs nyingine. Sisi tunafanya hivi kwa hype ligi, hatufanyi hivi kwa sababu ya kuwakoga wenzetu. Yaani tunataka tuwaonyeshe thamani ya ligi ya Tanzania. Tunataka tuonyeshe thamani ya mtu aliyeweka pesa yake kwa maana ya NBC. Tunataka tuonyeshe thamani ya walichokifanya TFF na bodi ya ligi. Huwezi kwenda kushangilia kombe haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo tutashangilia kibabe, na uzuri mimi nina mazoea ya kushangilia, mimi sijazoea kununa. Kwa hiyo mimi nina uzoefu wa kushangilia shangilia, yani nimeumbwa ili kufurahi, nimeumbwa ili kushangilia, nimeumbwa ili kucheka, nimeumbwa ili kuwa na raha. Ndio maana nina wake wazuri na shinda makombe mazuri na mimi nimezoea furaha, nimezoea, yani sijazoea kununa. Yani mimi mtu wa kufurahi furahi. Kwani hata Aziz Ki pia sio alisema hivyo hivyo? Sio subiri, nauliza wao sio wasema hivyo hivyo, baadaye wakasema hatumtaki, tukuone tukupete, hatukumtaka. Mwanzo alisema sisi waongo. Subiri. Basi linaingia nadhani masaa machache ijayo litakuwa Dar es Salaam. Leo usiku utaanza kwa branded kwa maana ya Yanga Champions 28 na sponsors wetu pale SportPesa, GSM, NBC, Azam, wote watakaa pale branded. Basi itakuwa branded na Young Africans. Jumapili saa 4 kamili asubuhi litakuwa airport ya Dar es Salaam kuwapokea wafalme. Alafu tutaona. Hatuna sababu ya kusema uongo, si hajazoea kusema uongo. Tuseme uongo ili iwe nini? Alafu nasema uongo, unasema kesho kutwa. Kwa hiyo kesho kutwa sitaonekana. Si tuseme uongo. Wao wanasema oh, Aziz Ki hata Aziz Ki Tanzania, Aziz Ki baadaye hatukumtaka si. Kuda deki. Kweli asante.